Nikifanya hii, nikifanya hiyo nitachoka. Mimi ni binadamu. So let's do it together. There is any media want to do interview with Konde Boy right now? Hello. Okay, shukuru mashabiki wote ambao wanamsupport Konde Boy, lakini pia wanamsupport Country Boy, wanamsupport Ibra, wanamsupport Killy Cheed na wasanii wote wa Konde Music. And we promise good music, tuna promise shows nzuri, so tusupport sisi watoto wa kimaskini. Without you guys we are nobody. Msipo stream na kusikiza ngoma zetu, hatuwezi kupata show. Makampuni makubwa kama Sayona, makampuni makubwa kama CRDB Bank, makampuni makubwa kama Yes, hawezi kutuamini. So we will need support from you guys. So yeah, keep supporting our music.
Okay, sasa uliona nini kutoka kwa Country Boy ukamsign?
Country Boy is just genius rapper, man. He's a genius rapper. His music and his vision is the biggest vision. Trust me, I know music. Yani najua, so nikisikiliza vision ya Country Boy, nasikiza ngoma zake. I used to be his fan before, kabla hata hajasainiwa. So he's a genius musician. In 1 year, 2 year, people East Africa, not Tanzania, East Africa, they will know and understand what the Country Boy anafanya nini.
Okay, by the way, kuna mashabiki ambao tumetembea mtaani wanauliza kwa nini Killy na Cheed hatujawaona huku wakati ni wasanii wako wapi?
Yeah, Killy na Cheed right now wapo kambini because they are ready, it's time already kwa wao kuachia ngoma. Kwa sababu ukiangalia Killy akija kwenye show ataperform ngoma moja tu, labda ataperform ngoma mbili. Ni show ambayo tulikuwa tunataka tusiweke wasanii wengi sana ili tu perform sio tuwe ina enough time ya kuperform. So ukiwa una enough time una perform ngoma 54, alafu anakuja mtu Killy ana perform ngoma moja, na maana kama una one brand. Yaani unampresent kwamba ni msanii mdogo bado. Ushaelewa? So Killy kasha record his album iko tayari, Cheed album yake iko tayari. So anytime from now mtasikia ngoma zao, videos wako wanashoot bado, washoot kadhaa nyingine za malio kushoot. So namshukuru Mungu, wamekuwa ni wasikivu, wafanya kazi kwa bidii kwa sababu wanaamini kwamba kilichofanya waje Konde Music sio kwamba Konde Music ni record label ambayo ina hela sana. No, hapana. Konde Music ni record label ya watoto wa Kitanzania, watoto wa kimaskini kutoka mtaani ambao wameungana kwa pamoja kutafuta riziki. So ni wavumilivu, wananisikiliza, wanasikiza viongozi. Mimi ni msanii mwenzao, wananisikiliza, lakini pia wanasikiza viongozi. Wakiambia record on record, we need to see the change. Trust me, their music is fire. It's going to change the whole Tanzania music industry. I'm telling you this. Take it from me.
Okay, umesema unaenda Kahama kufanya show baada ya hii show ya Mtwara, pengine kwa nini Kahama?
Well, I never been there before. Nakumbuka mara yangu ya mwisho kwenda Kahama ni 2016. So it's like 4 years ago. Understand? So I know my fan wamenimisi and it's going to be crazy, man.
Okay, sawa. Harmonize, speaking of good music, wewe umekuwa ukifanya mziki mzuri sana, lakini mashabiki zako mwaka 2020 wamefunga na hit song tunaweza tukasema ya Ushamba, ila gumzo kubwa limekuwa ni kuhusiana na tuzo. Umejipangaje? 2021 inakuja hii hapo, watu wengi wanalalamika sana hatumuoni kwenye nomination na vitu kama hivyo. Umejipangaje?
Nomination za tuzo gani hujaniona? Labda Grammy. Niambie nomination gani? Na Grammy haziendeki kirahisi. Grammy hazitaki maneno maneno, zinataka kazi. Nomination za tuzo gani wewe niambie?
Kumekuwa kuna hizo story.
Usiwapandikiza watu. Nomination gani? Afrima sipo. USA sipo. MTV bado zinafanyika March. Tuzo gani ambazo sipo nomination?
Watu wana
Pengine labda inakuumiza.
Labda Grammy.
Okay, sawa.
Afrika mzima ni Burna Boy na Wizkid basi. Ehe.
Sawa, pengine inakuumiza wewe kosa tuzo kwenye hizi tuzo mbalimbali Afrika.
No, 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 hainiumizi. It's a challenge. Hiyo ni mambo mengine. It's a challenge to me. Sitaki kupata kila kitu kwa sababu nikipata kila kitu kwa wakati nitaridhika. Sio, unaelewa? Like I'm telling you this from the bottom of my heart. Ndoto yangu kwenye mwaka 2020 ilikuwa just to be stronger as Harmonize na management yangu. 2021 nitoe project niwe at the top. 2022 niwe on top of the game. 2023 niwe na record label. Lakini for me I just feel like this is over blessing. 2020 nimefanya vitu vyote. I'm on top of the game, I can say that because my fan, they support me and I love them so much. Without them I'm a nobody. Sio mimi nimejifanya nikaa hapa nilipo. Them waliamua kwamba you know what, Konde Boy, we support you. So me that is over blessed na record label, wasanii wanaiti. Hivi kuna Mtanzania ambaye hamjui Ibra? Kuna Mtanzania ambaye hamjui Country Boy? Sasa nataka nini? It's over blessed. Ukimention record label tatu Tanzania utaitoa Konde Gang, Konde Music Worldwide. Tumeanza mwaka huu lakini tuna matukio kila siku kama tuna miaka 5. I do appreciate. Sio mimi, sio bongo wangu, ni baraka za Mungu. Na wewe unatizama TV right now, the way you support me, the way you support Country Boy, the way you support Ibra, we made it.
Okay, tubaki kwenye tuzo. Unafikiri kwamba tuzo ni sehemu ya kuwa msanii mkali?
It's a motivation. But mi napenda, sielewi, lakini mtazamo wangu uko tofauti kidogo. I will like Tanzanian Music Award, not outside of the country.
Kwa sababu trust me, Nigeria wapigi nyimbo za Tanzania. How watajuaje kwamba Harmonize ndo msanii mkali sasa hivi? They don't play our music. Sio kwa ubaya. Our sound is a little Indian. That's not bad. Wenzetu wakienda wenzetu ngoma zao ni zile kilinkini ushaelewa bwana dance, lakini ngoma yetu, muziki wetu sisi special ni taratibu. Ngoma zetu za kubembeleza. Utawapiga ma DJ ukiwaambia leo eti wapige ngoma ya uambie eti Nigeria wakae klabu wapige ngoma ya Ibra ambayo inaitwa Nimekubali. Ni uongo. Huo ni muziki ambao sisi wa East Africa ambao tunaelewa Kiswahili tukisikiliza tuna enjoy na tunapenda. Watu wa kike wanajipost kama wanavyojipost ngoma za Ibra na vitu kama hivyo. Hawezi kuacha kupiga Maserati wapige Nimekubali ya Ibra. Kuna ngoma za Ibra ambazo wanaweza kufanya nini, wanaweza wakapiga. So means that ukifuata kiuhalisia Ibra ni msanii mkali Tanzania sasa hivi. So they cannot nominate Ibra kwa sababu hawaelewi anaimba nini, hawaelewi kind of muziki wake. So mimi for my opinion nitakwambia kwamba I really wish na natamani tunzo za Tanzania ziwepo, kwa sababu atakaye jaji anajua sasa hivi kwamba ngoma bora sasa hivi ni Ushamba. Wa nje utamdanganya, utamuonyesha sio viewers, utamwambia nini au utamdanganya. Utamdanganya, lakini ziwe hapa Tanzania. Mashabiki wao na vote, mtu wa Kahama vote, mtu wa sio Iringa vote, mtu wa Mtwara vote, mtu sio wa Dodoma, mtu wa Kigoma, Arusha vote, kwa sababu ndo wanajua kitu gani kina hit mtaani, wanajua msanii gani kuanzia 2019 2020 ana hit songs nyingi. Bro, albamu yangu mimi nikipiga hapo uwanjani naona umejionea. Kila ngoma inoguswa watu wanaimba. Na hapa tuko Mtwara na ngoma nyingi za Kiingereza. Means kwamba I have a lot of hit songs. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio pe wangu, sio kwamba mimi najua sana. I have a lot hit songs. Ni Ainishtui imetoka mwaka huu, Jeshi imetoka mwaka huu, Huja Nikomoa imetoka mwaka huu. Hizo zote ni hit song. Ushamba imetoka mwaka huu, albamu imetoka mwaka huu. Kwa mimi kwenye huu mwaka na hit song zaidi ya 20. Nitajie msanii mwingine ana hit song 20, nimemaliza interview kwa mwaka mmoja.
Asante sana.
Na ngoma ni kali. Yaani mwenyewe nikamwambia mdogo wangu huko ni nyumbani tutaenda tu. Nenda kwanza katie chupa urudi. Umeona? So I apologize. Lakini pia tukasema sasa nikwambie kitu, tukienda pale tuzungumze na ndugu zetu Sayona. Tusitake kupata kiingilio au pesa kwa mtu yoyote.
Sure.
Tufanye event ambayo mkoa mzima Mtwara utakusanyika na Ngwanda, sijaona, tuimbe mpaka tuchoke. Na tukiangalia playlist yangu pale mimi lineup yangu na ngoma 54.
Mambo yaende. Na nilikuwa nakuja huko Y 54 mzee baba, kama Mtwara unaipendelea hivi.
Hapa ni nyumbani bro. I want to give my heart and my soul. Yaani nataka hapa niimbe mpaka nichanganyikiwe.
Kila munu avena kwa
Kila mtu vina kwao of course. Kama ukamuhita kwenu wako bali mjinga pe.
story.
Na kama ukita kwa ukaita kwenu wako mjinga pe nani makwa.
Hapo tunawaacha hapo. Wengine hawatuelewi.
Kama kangwele abahami bantwala kani power. Kama una kangwele chungutongola hame bantwala ake kwenu. Enda kwenu.
Hapo tunawafukuza. Mzee baba, tunapiga mfumo upi? Tunatumia live band, playback au tunachanganya ili tuwashambulie vizuri?
Then nitachanganya, nitafanya live bands, lakini pia nitafanya na playback pia. So inategemea na vibe.
Okay.
Kwa sababu sometimes I want to take them to the club.
Yeah.
Sometimes I want to take them to the room and make them feel the emotion, make them feel like they're having something extra.
Sure.
Sometimes I want to take them to street, I want to inspire them like magoma kama Never Give Up, ngoma kama Tatizo. Sometimes I want to take them to school to show them, to teach them how music is.
Okay.
Sometimes I want to take them to the street, namaanisha magoma kama Ushamba na vitu kama hivyo. So it's going to be a movie tonight.
Nakuelewa.
Yeah.
Story kuhusiana na Mtwara Town, story kuhusiana na kila munu avena kwao, kuna kitu kile ulikipiga na ile ulitumia katika show yako moja ambayo ilifanyika Dar es Salaam pale Dar Live au sie, lakini mara hiyo walipokea vizuri, hasa sisi wakazi wa mikoa ya kusini tulijivunia sana. Tukasema kwa nini mzee asifanye ile? Kwa nini kutaka kuimalizia ile pale ya, ili kumwenzi pia hata na marehemu?
Kuna story kubwa sana behind that issue. Lakini ningependa tu kumake clear kilichofanyika ni kwamba mi wakati naimba wimbo wa Tongolanga kwenye show yangu niliimba tu kama cover, kwa sababu masuala ya nyimbo hizi bros, na kuna vitu vingi sana, kuna ma copyright, kuna vitu vingi sana wamiliki. Huwezi jua, unaweza kuona kama ni mmiliki ni Tongolanga marehemu, kumbe sio yeye, labda alikuwa anaimba kwenye bendi huko. Kuna watu wenye bendi ndio wanakuwa ni wamiliki. Kwa mfano leo, sio kwa ubaya, unaweza kukuta wimbo wa let's say GMO au wa Juma Nature, kumbe mmiliki ni P-Funk.
Yeah.
Ni makubaliano yao, walikubaliana, umeona bana saini hapa kwa wewe ngoma hii nenda kapige show. Kwa kuwa mimi ni producer nimetengeneza, basi mimi nitapata tu streams, nitakuwa nauza online fresh fresh, kwa usinilipe shilingi kumpoa. Kwa kila kitu kinakuwa na makubaliano yake. Kama umeshawahi kusikia, mwaka jana kulikuwa na mgogoro kati ya Professor J na P-Funk. So P-Funk alikuwa ndio mwenye, yes sir, yeah.
Yeah. Kutumia ile instrument ambayo ilitumika kama soundtrack.
So ni makubaliano. Kwa hiyo wakati nafanya ilikuwa kama cover just to appreciate kwamba mimi nimezaliwa kusini, Na mimi ni mtu wa huko, so nikaimba kama cover, kama watu wanavyoimba nyimbo zangu, naonaga sehemu tofauti tofauti naimba ngoma vitu kama hivyo. Lakini kaniletea matatizo. Kuna baadhi ya mtu ambaye kwenye familia akanishtaki.
No.
Akanishtaki akataka nimlipe. Na nadhani tumemaliza hilo swala. Haipita hata miezi miwili, exclusive nakwambia.
Yeah.
Tumemaliza, nikamaliza, nikamwambia no, mimi I didn't do for business, kwa sababu ningefanya for business na maana ninge record nika kwenye YouTube channel yangu nikauza na vitu kama hivyo. Lakini niliimba kwa sababu mimi ni Makonde, niliimba kama cover ku appreciate, lakini wakati pale naimba na maana hot person rekodi, na wakachukua tu waka-upload, so wakafungua kesi akasema bana, si watu wamesikiliza, si watu si 800,000, si hivi na hivi, so naomba nilipe.
No, appreciate. Sure.
Wakaja mezani akalipa milioni 200. Hey. So mimi nikajaribu kumuelekeza, nikajaribu kuwa humble, nikajaribu kumuelekeza mwisho wa siku, lakini tukamaliza kitu tujamaliza bure. I paid for it. Alipa.
Oh.
Nikamwambia sasa kama tatizo ni hela, unahisi kwamba kwenye wimbo unaweza kuuza. Kwa nini usikae tu na mimi ukaniambia sikiza nikwambie kitu kama wewe ni Makonde. Imba hizi nyimbo za Tongolanga kwa sababu ni mtu ambaye anamfahamu, ananifahamu pia.
Kunjua sure.
Tulikuwa tunafahamiana kabla hajapata Mau Mauti. Alikuwa anakaa Mbagala na mimi kipindi hicho nilikuwa naishi Mbagala. So tushakutana, lakini kipindi hicho kabla sijawa Harmonize. Umeona, so ananijua, so hata harakati zangu za muziki wakati tunaanza anaziona. So mimi naamini is so happy, lakini ndio hivyo bana, binadamu ndiko hivyo.
Yeah.
Na siwezi kucomplain kwa sababu huenda kwa mtazamo wao wamehisi kwamba ni haki yao na mimi nimewaibia. So I never mind, yalopita yamepita, lakini panapo majaliwa inshallah mimi nitatengeneza nyimbo za Kimakonde za kwangu mimi mwenyewe na zitahit na nitaacha legacy kwa sababu mimi ni Makonde halisi.
Sure. Ili bendera ya kusini iendelee ku
Lakini kwa nyimbo za Tongolanga sitaweza kuzifanya kwa sababu zitaniletea matatizo.
I got you.
Zishaniletea tayari.
I got you mzee baba. Kwa kumalizia tunazungumzia kuhusiana na show na vitu kaa hizo, au sio? Hebu zungumza kitu bana na maraia. Hii safari yenu inasikika kusini mzima, sehemu zote ambazo umeenda. Hebu mwambie kitu kuhusiana na mchongo, the way vile uta happen over there.
Kikweli kama ilivyosema meneja Mchopa hapa, mageti sasa hivi yako wazi na stage pamoja na sound ishafungwa tangu juzi. Yaani hamna mambo ya sema mambo sio wanaunganisha speaker, no, hapana. Umeona? So sound takiwa anze kulia tangu asubuhi, lakini kulikuwa na unyunyunyunyu kidogo, tunashukuru Mungu. Unyunyu umekata, sasa hivi tuko vizuri.
Ule umekataje wewe benchi la ufundi au?
Mvua ni baraka. Nilikuwa naongea na mzee jana kwa sababu nilipofika, kwa bahati nzuri tulipata nafasi ya kwenda kumsindikiza Ibra kuonana na bibi mkubwa wake. So maeneo alikokoda huko Shtori, Mauta, tumekuta kuna ukame, yani maji yanauzwa dumu linauzwa sio 500.
500.
Dumu moja inauzwa 500. Ina maana mvua ilivyonyesha, yani watu wameshukuru kama tumekuja na neema, yani mvua ilivyonyesha. Kwa hiyo you can't complain, it's just God's plan.
Yeah, sure.
Ameleta mvua imenyesha, naona bana vijana wangu wanataka kufanya balaa, muda huu ameikata. Tukimaliza balaa kesho itaendelea, you never know.
Ya kutushi.
Lakini yote ni kheri ya Mwenyezi Mungu, ama chochote, ama mambo ya benchi. Mimi siamini kwenye hivyo vitu. Mimi naamini katika kufanya kazi. Nikwambie kitu. Ikiwa mimi nimetoka Dar es Salaam, nikaenda mpaka Masasi kuzindua pale machupa ya Sayona. Natoka Masasi nikaenda Newala, Mahuta. Kutoka Mahuta nikaja mpaka Tandahimba, kufika Mtwara pa usiku. Nimechoka. Alafu nimeamka saa 11 alfajiri na rekodi nyimbo. Yaani nimetoka kurekodi nikaja hapa kwenye interview. Umeona kama tumecheka kama dakika 5 nilikuwa na rekodi.
Yeah.
Means kwamba huwezi kunifanisha na mtu ambaye amelala afu anaamka saa 6.
Afu ana chati tu.
Alafu ana chat yuko Instagram nini nini.
Afu anataka atoe saa.
Alafu you cannot be the same. Kwa mimi naamini ni hard work. Ukifanya kazi utafanikiwa. Achana mambo kwa mambo ya uchawi.
Sure.
Mimi niamke saa 10 nirekodi nyimbo 3. Alafu amka saa 8, saa 9 uende kwa mganga ukaloge, unaona atafanikiwa.
No, sana.
Haiwezekani.
Okay, turudi kwenye pointi yetu mara hiyo, waambie kitu kuhusiana na kipande kile pale.
Yeah, man. Me, I'm so excited. Yani kikweli, yani I cannot even explain, man, because wherever you go, hamna place ambayo unasikia raha kuperform. Hamna place ambayo unasikia raha kuperform kwenye hii dunia kama Nangwanda sijaona Mtwara. Kwa sababu that's my hood. Yani nikiwa na perform pale naona wale sioni watu baki, naona wote ndugu zangu, watu wa kike wote dada zangu, unaona kabisa yes, that's my sisters, my brothers. Then I feel so happy kuperform hapo kwa sababu that's where I came from, my brother.
Sure.
So yani mimi siwezi kuzungumza sana.
Mara hiyo kutokea tu pale, au sie?
Muziki unazungumza. Yeah.
Bana, limeisha. Mimi nashukuru sana kwa time yenu wazee. Karibuni sana sana sana.
One love. One love. One love. One love.
Chopa, kuna la kumalizia lolote lile au tuko tu vizuri?
Secondary School ambako wako hapa.
Salaam alaikum. Kidogo. Naam, swali. My name is Sami Rajab.
My name is Wema Salumu. My name is Nasra Isa.
Oh.
My name is Waiba.
Ndio.
Okay, hao ni wana.
Okay, mnasoma chuo gani? Mtwara Islamic. Yeah. That's very good. Mungu awabariki sana. Inshallah.
Okay, hao ni wana.
Kati wizi na tembo
Buda.
Yeah.
Okay, niko na mabosi hapa, kuna Mudi, kuna Buda, kuna mmoja nani moja Shobo, Shobo nani? Kaka. Okay, niko na Mudi, Buda, Shobo na Msachambo. Hawa wote wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sijatoa hivi. Ngoja nitoe. Okay. Hatufanyi interview, tunapiga nini?
Kutoka Konde Gang Music Worldwide Harmonize, umetoka kumsikiliza ngoma inaitwa Malaika, si ndio? Na mixing yuko mwishoni, umemsikiliza The Mixing Killer. Dakika ni ya 13 mara baada ya saa 7 kamili za mchana. Karibu sana kwenye show. Kama ndio time yako na tune in 88.1, hii ni Pride FM Radio live kabisa kutoka Shangani Mashariki, Mtwara Town, Tanzania IA. Unatusikilizia ukiwa hapa Mtwara, unatusikiliza pia ukiwa Lindi and all over the world kupitia www.978pridefm.com. Mimi naitwa Hamza Mbosso, 11. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha basi kila kitu kinakwenda vizuri zaidi na zaidi. Bali awali nilikwambia kwamba leo show ni moja tu, yani dunia nzima, sio Tanzania tu, yani ni kwa dunia nzima, show ni moja tu ambayo itakuwa inafanyika pale Nangwanda Sijaona, usiku wa ushamba, ambaye inapewa nguvu kubwa kabisa na Sayona Twist. Tayari hapa studio, yani mzuka uko mwingi kinoma noma.
Kimenuka, kimenuka, kimenuka.
Mzuka uko mwingi kinoma noma. Yuko Harmonize, yuko Mona Central Zone, yuko mtu mzima Shaba Country Wiz, muona bana, yuko Ibra pia Chinga pale.
Ai.
Namuona meneja Mjerumani, Asiu Chopa pia Luda pamoja na washikaji wengine.
Ndio maana ana perform.
Ngoma zake nne tu. Vingoma vinne. Vinne tu.
Oi Hamo, mambo vipi mzee?
Eh bana, kwaje mzee? I'm feeling blessed, man.
Fresh, mambo yanaendaje?
No stress. Feeling blessed to be home.
Dar es Salaam.
Back home, kuya kukaya, kulya ming'oko, korosho kutauna kukumbia medi ugali wa mmogo.
Makumbila nini?
Nichipwengi lidu kulukokoda kwa mama Ibra. Yeah, so we good.
Chikandanga.
Yeah, we good.
Okay.
Unyamwezi.
Yeah, kabisa. Mambo yanaendaje lakini?
Lord, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, we good.
Okay.
Alhamdulillah. Yeah.
Watu wengi wamekuwa na hamasa kubwa sana na hii show ambayo leo inaenda kufanyika pale Nangwanda Sijaona, na watu wengine wamekuwa na furaha zaidi kwa sababu inawezekana labda ungefanya hichi kitu katika mkoa mwingine, lakini umeamua kuja kufanya Mtwara. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu home ni Mtwara, ama kitu gani kingine ambacho kimepelekea kuja kufanya Ushamba Night Mtwara? And of course na itakuwa ni mara ya kwanza kabisa Ushamba kuperform kwenye show kubwa kama hii ambayo unaenda kuifanya baadaye, sio?
Yeah, na wengine wamekuwa na furaha zaidi baada ya kutambua kwamba hii show ya leo hatuchajiwa mtu yoyote kiingilio.
Okay. Okay.
Kwa sababu nilikuwa nikija pale nafanya shows, unaweza ukachukulia 10,000 ni hela ndogo. Ndiki zangu mimi utawaua na kabisa na Konde Boy, lakini they don't have money to pay.
Okay.
So leo itakuwa ni chance kwao kuja pale. Mimi nadhani uwanja mzima utajaa.
Yeah, of course.
Nadhani mji mzima utakusanyika. So me I'm excited na najulisha tu kwamba nitakuwa stejini roughly kama masaa 3 kwa sababu nitaperform vinyimbo kama 54.
Okay.
No, no, no. Hamna kupishana.
Kwani pale si vimetoka vile vijimbo?
Okay.
Au kuna kinyimbo pale ukijui?
Au havijatoka?
Hapana, zote hivi ni vijimbo vile. Zile ni nyimbo mzee.
Vidogo tu.
Si viko vya 54 tu.
Yes.
Okay, let's get to the point ni kwamba Mtwara is my special city.
To the point. Okay.
Yaani mimi chochote ninachokifanya cha kwanza nachowaza jicho langu nawaza kwanza Mtwara, what should I do? Leo niko hapa, I'm a number one artist in Tanzania right now, but nafanya nini kuacha legacy?
Yeah.
Isiwe tu bana alikuwa Harmonize bana toka Mtwara, then ndio maana unaona kuna shikana mikono na rafiki zangu, kaka zangu kama unavyoona kina Ibra.
Yes.
So means kwamba Mtwara for me is a special city. Lakini pia kuna wasanii wengine pia watakuja. It doesn't mean kwamba eti mikoa mingine, no, no, I got love wherever I go. Sio mikoa tu, mpaka nchi za nje.
Okay.
But Mtwara is my special city. Na hamna sehemu ambapo najisikia raha kuperform kama Nangwanda Sijaona, kwa sababu when I look at people, naona ndugu zangu, unaona mashangazi, wajomba, we the same blood.
Washikaji ambao umecheza nao.
Omo, yeah, man. So Sasa hivi ninavyoongea na wewe hapa, magari kibao ndo kata ndaimba, wengine wanatoka wapi, wanakuja kwenye kuenjoy.
Okay.
So that means a lot to me.
Kwenye show ya.
So whatever ninavyokuwa na kitu kikubwa chochote, nawaza where naweza kukifanya straight ni Mtwara.
Yes.
So I'm so excited, niko hapa na team nzima. Niwashukuru pia wasanii wote ambao wamekuja kuungana na mimi kutoka Konde Music Worldwide, lakini pia mwanangu Moni Sento, is a special guy to me, amekuja.
Yes.
Yeah, of course, lakini pia shukrani za dhati ziwaende Sayona Twist kwa sababu ndo wamesababisha mchongo mzima na wao ndo wameshindikiza kwamba pasiwe na kiingilio chochote.
Yeah.
Tunataka Mtwara mzima ikusanyike, tuone kwamba je, Mtwara inaweza kukusanyika afu ukipita mtaani umuone hata kuku.
Okay.
Nikamwambia Mtwara, that's my home na guarantee 100%, let's go.
Ah, okay. Hawajawahi kukuangusha kabisa.
So that's why we are here.
Okay.
Lakini pia ndugu zetu, kwa wale ambao wanavuta sigara, japokuwa sigara haiuzwi kwenye umri wa miaka kuanzia 18, lakini mkiwa mnavuta sigara basi hakikisheni hamna sigara nyingine mnavuta zaidi ya Yes.
Chini ya 18. Yes. Okay.
So kwa sababu mnapo support Yes, mnamsupport Konde Boy direct.
Na mna support Harmonize pia. Yes.
Mnavyokunywa Sayona ina maana unamsupport Konde Boy direct. Tajisikia vibaya sana nikienda mtaani afu nikakuta kopo la takataka ya soda nyingine zaidi ya Sayona.
Okay.
Yeah.
Sounds good. Kama ambavyo amekwambia Harmonize kwamba tuko na Sayona na nafahamu kwamba Sayona ina taste tofauti tofauti. Kuna ile ambayo ina ladha ya coconut kwa maana ladha ya nazi, kuna ile Sayona orange kwa maana ya chungwa, kuna Sayona passion, kuna tangawizi pamoja na lemon kwa maana ya limao. Kwa hiyo ukifika dukani pale kwa yule ambaye anauza bidhaa, usimwambie tena unahitaji zile soda nyingine, agiza Sayona Twist, alafu maisha pia yaweze kuendelea. Tushajaza Nangwanda mara nyingi sana, si ndio?
Yeah.
Utofauti ukoje kati ya show zingine ambazo umekwishawahi kuzifanya pale Nangwanda? Sijaona na show ambayo unaenda kufanya leo ya Ushamba Night.
Kwanza kabisa playlist ni kubwa sana. Kuna most of the hit songs nyingi ambazo siwezi perform.
Okay.
Kuanzia Uno. Nakumbuka the last time last song ilikuwa ni Never Give Up, if I'm not mistaken.
Yes, of course.
Lakini kwanza Never Give Up kuna magoma mengi yametoka, kuna Mauno, kuna Makushoto Kulia, sio Hainishtui, album Afro East imetoka, sio Maushamba, Majeshi, ni ngoma kibao ambazo zimetoka, so playlist ni kubwa sana.
Mengi sana. Yes.
Lakini pia huwa namuomba Mungu kila siku anijalie niwe mpya. Yaani namuomba Mungu ni update kila siku. Na kwa kweli ananijalia day after day na kuwa na updates na change, so kuna so many things different.
Okay. No.
Vibe ulionao, vibe that I'm bringing today, tonight, you never see.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, bana, shukrani sana. Naomba unipe nafasi nizungumze na Chinga.
One love, one love, one love. Chinga, Konde Music Hawaii. Yeah.
Oh yes, sounds good.
Yeah, bro.
Wewe ambaye unatusikiliza kwa sasa, mpango ni baadaye baadaye pale na tayari mida ya saa
Kwa mfano, sio kwamba bwana mtumie hela.
Mhm.
Afu ikawa hela hajatuma, afu anakuambia ah, mbona hela shatuma? Wewe tatizo mtandao tu.
Kujitetea katika uongo.
Kama kujitetea. Anaweza kuta mtu mwingine anakuambia bwana, ah bwana Mbezi Beach makelele bwana, mimi nimehama Mbezi. Nimehamia Mbweni tena huko kuna baridi huko noma, kumbe uwezo wa kulipa pango pale Mbezi Beach hana. Yaani kama anajikosha sherehe. Au kwa mfano labda mtu anaweza kusema kitu, kwa mfano kuna line moja amesema shoga jana nilinoga na wigi yako umetisha, yani mtu kama anajikosha, kumbe hajarudisha ile wigi. Nimesharudi na hoga ila baadaye ndo nitarudisha. Kwa yani mtu kama si niwekeje, lakini hapo nadhani umenielewa.
Tumekuelewa vizuri.
Yes.
Ulianza labda kupita mtaani kuona maisha halisi, kwa sababu unaishi Dar es Salaam, lakini inawezekana kuna mazingira uliyoyazoea.
Of course, me I came from ghetto, so najua vitu vyote vinavyoendelea mtaani, vitu vyote vya Uswahili, vitu vyote vya kisho, mimi najua kila kitu yani.
Uliona uhalisia? Yeah.
Kwa sababu mimi nimekuwa mtaani, nimekaa mtaani miaka mingi sana. Nimezaliwa kijijini nikakulia mtaani, so maisha naishi sasa hivi hayawezi kunifahamu, hayawezi kunibadilisha. So tabaki kuwa Harmonize and I know the hustle, najua kila kitu ambacho kinaendelea mtaani.
Uliitunga hii ngoma kama zawadi tu, yani ile unajua unasema mimi natoa hii ngoma kama bonus, ama ni ngoma ambayo ulikusudia kwamba hii ngoma nataka ikienda kitaani kweli kabambe kinoma?
Of course I've been working on my album, album yangu almost done. Na naweza kuitangaza tangu nadhani mwaka jana kwamba I just recorded my next album.
Yeah.
So then ikaingia mapiano sound. Mapiano sio mziki wa Tanzania.
Yeah.
Mapiano ni sound ya South Africa. Lakini unajua we are African, wewe sisi ni kitu kimoja, lazima tu celebrate culture zetu zote. Sasa kumlaumu ukiona mtu anaimba nyimbo vibe ya Kiganda au genge Kenya au vibe ya Nigeria au kwa sababu sisi wote ni wa Africa. So hivyo kuja vibe ikawa ina bang sana club, nikaona okay, I like this vibe, I want to do something. So nikafanya, so nikaona tu okay, siwezi si album yangu itachelewa sana kutoka kwa sababu kuna list kina Kina Ibra takiwa toe ngoma zao, kina Country Boy lazima watoe. Kuna kina Chide, kina Kili, lakini pia nikaona nikisema nisubiri mpaka nitoe kwenye albamu yangu, muziki wenyewe una trend kwa muda, uze elewa kama uta baki kwa miaka mingi au uta trend kwa muda. So ngoma ni kali, nikaona acha niwape mashabiki tu waka enjoy huko.
Okay. Na
So ilipotoka imekuwa na impact kubwa sana mpaka mwenyewe nashangaa naona imekuwaje tena?
Okay, labda kitu ambacho mimi nahitaji kujua kutoka kwake Harmonize, miongoni mwa vitu ambavyo wasanii wamekuwa wakilaumiwa sana ni pamoja na namna ama aina ya utunzi ama tungo ambazo mkiwa mnakuwa mnatunga siku hizi. Kitu ambacho nahitaji kujua kwenu kama wewe msanii ambaye sasa hivi tunaamini kwamba umekuja kupindua game ya muziki ambayo tunaiona sasa hivi, ni kipi ambacho huwa mnakizingatia hasa kwa maana ya utafiti wote ambao mnaufanya kabla ya kutoa ngoma zenu ama kabla ya kuanza utunzi ambao mnaufanya? Kuna tafiti zozote ambazo mnazifanya?
Nadhani hilo swali mimi halinihusu kabisa kwa sababu mimi ni mwanamuziki ambaye nafanya kila aina ya muziki. Most of my songs ni inspiration song, so naangalia kabisa mimi nimetoka mtaani. Unajua kuna ngoma inaitwa Wapo, unaijua?
Yeah.
Ukisikiza mimi unaona kitabu cha maandishi, au kitabu cha maneno mazuri ya kukupa faraja na kufanya uendelee na kukufanya uone kabisa kwamba kila kitu kinawezekana.
Okay.
Sasa lakini pia muda mwingine unaweza ukasema huwezi, yani muziki is not about to kuinspire. Ni muziki sio ujumbe tu. Muziki muda mwingine nataka watu waburudike. Wewe mtu yuko club kashalewa unamwambia mambo kwa ujumbe atakuelewa. Unataka uburudike, sherehe bana. So sio kila muda, na pia Tanzania lazima tujifundishe hivyo kwamba kila wimbo una nafasi yake. Kila wimbo una nafasi yake.
Nafasi yake. Hivi ni kweli kwamba
Na sio lazima kila wimbo utakaotoka basi wewe upende.
upende.
Au sio kila wimbo utakaotoka basi uwe na message. Hapana.
Au kuhusu wewe.
Yes. Wewe kuhusu lakini kuna watu wako club kuambia kitu. Ukiambia awia wa, wewe ukikuuliza hasa awia wa maana yake nini? Unaelewa? Lakini watu wako club washakobata. Kama leo pale Levato ukifika utajua maana ya awia wa ni nini. Unaweza ukachukulia awia wa ni neno dogo, lakini kwa watu wengine kwenye sare zao lina maana kubwa mno.
Okay, unajua kwa nini nimeuliza hivyo? Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinawafanya watu ama wimbo wa awi awa kuwa ni maarufu, yani mtu anaweza asisikilize tungo lakini akasubiri ikishafika tu kwenye awi, yani hapo tu unaelewa.
Kitikio awa.
Ndio maana nikauliza kwamba labda kuna tafiti ambazo mkifika mnazifanya, alafu mwisho wa siku mnagundua kuna baadhi ya maneno ambayo watu wanahitaji kuyasikia.
I think hiyo ndo maana ya talent.
Oh yeah.
Na ni baraka, bless, na Mungu tu anakushushia kwamba hivi kwa nini usifanye hivi?
Okay.
Umeona? So ni talent na unakuwa na vision kwamba huu wimbo naupeleka wapi. Kwa sababu mimi ningetaka nijue kwamba vision napeleka mtaani watu wawe inspired, watu let's say wafanye kazi kwa bidii. Nisingeweza kuweka awi au wa. Yes, ningeandika vitu vya kuwafanya wawe inspired. So wakati natunga wimbo akili yangu, mentally yangu yote nielekeza kwenye kupati, watu wakiwa wanapata taimba hivi, kuna vineno vya kuchekesha kidogo vya kumfanya mtu aone da, umeona? Lakini at the end of the day watu wa party yani.
Harmonize, umegusia album na ni moja kati ya maswali ambayo tulitamani kuuliza kwa sababu mwishoni mwa mwaka jana ulitufahamisha kwamba unatarajia kutoa album ya pili. Labda so far maandalizi mpaka sasa hivi yako vipi?
Album ishaisha. But yani niko bado ku distribute tu. So far itakuwa na nyimbo nyingi, sijajua, sijawa sure kabisa itakuwa ni ngapi, lakini natamani dunia ijue like there is someone from East Africa, Tanzania anaitwa Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo.
Ina nyimbo ngapi?
So most of the song itakuwa myself. Hakutokuwa na collaborations nyingi kama za album iliyopita. Yeah.
Okay, sawa. Labda
So na kutakuwa na collabos nyingi za Tanzania kuliko za nje.
Safi. Na hiyo ni ile tu kwamba unataka muziki wa Tanzania hata album ikienda nje zaidi watambue zaidi muziki wa ndani.
Yes, sir. Yeah.
Okay. Na umesema kolabo za muziki wa wasanii yoyote pengine zinaweza kuhusika vipi? Mejja kutoka Kenya atahusika pia? Kama unafikiria kufanya kolabo na Mejja kutoka Kenya.
Nani? Nani? Meja.
Msanii Mejja kutoka Kenya.
Meja ambaye ameimba na Femi One.
Tawezana.
Ah,
Utawezana.
Ah, uniacha. Okay. Kikweli hatujawahi kukutana, hatujawahi kuzungumza, lakini I like his vibe, legend. Amekuwa miaka mingi sana. Hatujawahi kukutana. Nadhani ni mshikaji wake na DJ7 amefanya hadi ngoma, nadhani muda sio mwingi itatoka. DJ7 ni mwanae sana. My official DJ, DJ7 ni mshikaji wake mno.
Okay.
So I will see, no problem.
Okay, kwa sababu tumemzungumzia Femi One ambaye ni msanii wa kike. Hivi karibuni pia kuna msanii wa kike ambaye umekuwa ukionyesha kwamba mbali tu na kutaka kumsaidia kimuziki, lakini kutokana pia na hali yake ya ulemavu Umeona kupitia muziki wake unataka ufanye jambo hilo ambalo ni la muhimu, labda tutarajie makubwa katika album, pengine naye atapata nafasi.
Angela, right? Yeah, Angela ngoma kwanza, ngoma alofanya mimi na yeye tunatoa tarehe 7.
Mwezi wa pili.
Yeah.
Wow.
So official announcement tarehe 7, Konde Boy feat Angela.
Oh yeah.
The song inaitwa All Night. So you guys wait for it. Ni global song, crossover sound. We call crossover sound.
Really?
Yeah, so it's gonna be crazy.
Itakuwa amazing.
Yeah.
Sawa, yako mengi ya kufahamu kutoka kwa Harmonize, pengine hata wewe ambao unatusikiliza sasa hivi kupitia Drag Mix unaweza ukashiriki tu kwa kuuliza swali kwa namba ile ile 0789958311, na kwa sababu yuko hapa live anazungumza na wewe ambaye ni mdau wa Jam FM. Kubwa zaidi kesho Ijumaa. Amini leo.
Hivi ni kesho tena? Ai, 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 ai.
Na tena sio leo kwa maana ya masaa 24, yani tunaongelea masaa kama matatu yanayokuja. Bwana, pale Malaika jambo litakuwa ni zito. Kwa wewe ambao unatusikiliza, fanya maandalizi ya kutosha, lakini tumeshakwambia tu viingilio kwa kawaida shilingi 10,000, lakini VIP shilingi 20,000. Lakini kwa wale ambao watataka pia kukaa VVIP kuna 50,000, lakini pia kuna 60,000 kama sijakosea kwa maelezo ambayo.
600,000.
Oh, ndio maana nikanyosha mkono kwa sababu pale imeandikwa 60,000, sasa ni kuchanganya.
Okay, kama kutia msistizo tu ni 600,000 kwa meza yenye viti.
Oh yeah.
Sisi huwa tunavuna kwa kipindi kirefu, tunajichanga kweli kweli kwa ajili ya kufanya matanuzi ya hatari usiku mmoja, si haba katika mwaka mzima, basi tunakuwa tuna special areas kama hizo za kuweza kujiachia.
Sawa, wakati huo tukirudi sasa, yako mengi ya kufahamu kutoka kwake kuhusiana na show kubwa ya kibabe ya leo. Jamani wana Mwanza, najua mmejipanga na hamjawahi kumwangusha Harmonize, na yeye hajawahi kuwaangusha.
Yeah. This is In the Club Tour.
Oh yeah.
Leo tuko hapa Mwanza, kesho kutwa Kahama pale African Lounge, lakini pia tarehe 3 tunakutana Shinyanga pale Level 1. So In the Club Tour imeanza. Tembelea kwenye mitandao ya Instagram ya Konde Gang, mitandao ya Instagram ya kwangu mimi pia Harmonize, utakuta list ya show zote. So the reason why tumeamua kufanya In the Club Tour, unajua tukiwa tunafanya stadium show, of course tunakuwa tunajaza za stadium na vitu kama, lakini hatupati wakati wa kupiga picha na mashabiki, hatupati wakati wa kupata watu premium, watu special, hatupati wakati wa kupati, inakuwa ni performance tu, na perform like performance unaondoka. Lakini In the Club Tour is different experience. Tutakuwa na muda ambao tutapiga picha na mashabiki, umeona bana, tutapata vinywaji kwa pamoja na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Yako mengi ya kuelezea kuhusiana na hilo, soka na sisi ndani ya Drag Mix tunarudi muda si mrefu. Wakati wa Vodacom wanaendelea kutuambia shangwe shangwena linaendelea mpaka mwaka 2021 unaisha, tunaendelea kufurahia bonasi mbalimbali.
Watu wangu wa
Na Diamond. Kwa hiyo ikitokea kutokana na swali lako manake itafanyika. Okay, watu wanatamani pia kujua katika hii show ya leo, kwa sababu ndio tunafungua In the Club Tour na tumeanzia Mwanza na mazingira ni mazuri ambayo yameandaliwa kila kitu.
Yes sir.
Tunasema promo inamwelezea zaidi Harmonize, lakini tunafahamu kwamba wewe ndiye rais wa Konde Gang, Sawa Music Worldwide. Pengine kuna wasanii pia kutoka Konde Gang ambao wataperform.
Na wao wanajiandaa pia na kuona tour zao pia.
Aha, tour zao.
Yes. Ataanza Harmonize in the club, atakuja Ibra in the club, Chinga in the club, atakuja Wiz in the club. Kwa sababu like of course tunafanya show za stadiums, but we need to feel the clubs vibe, kwa sababu nasema watu ambao wanaenda kupati na vitu kama hivyo, lakini pia inakukutanisha na club nyingine kabisa ambayo unajua ukifanya show uwanjani, kwa mfano mimi nikitangaza nafanya CCM Kirumba, of course lazima watajaa, lakini kutakuja watu wengi na unajua kuna watu wengine hawatakuja, unaona kuna jengo kutakuwa na fujo huko.
Okay.
So in the club tour capacity like minimum ni maximum ni watu 2000, that's it. Ukienda zile show za viwanjani unafaa watu 20,000, 30,000. So kuna baadhi ya watu wanakuwa hawaenjoy au kuna baadhi ya watu wanakuwa hawaji kabisa kwa kufia na vitu kama hivyo, kwa sababu wanajaa watu wa mtaani wenzangu, mimi wauni wenzangu na mimi ndo tunajaa hapa tunaimba ngoma zote. So this is special. So mimi nitafanya, atakuja Ibra atafanya, atakuja Country Boy pia atafanya. So hatuwezi kuongozana ikiwa kila mtu ana brand yake, kila mtu ana fan base yake. Ibra ana fan base yake, Wiz ana fan base yake, mimi na fan base yangu. Lakini pale ambapo watakuwa hawako busy, kwa mfano kama Ibra alikuwa anashoot video zake, Almost 3.
Yeah.
Nadhani anamaliza leo kushoot. So sema kwamba atakuwa yupo busy, atasema mwanangu leo mimi nadondoka hapa. Ni fresh kwa sababu hata mimi pia nitajoin baadhi ya show zake pia.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, hapo pia mtu anaweza akajiuliza swali kwa nini umefanya hivyo, lakini umeelezea ili kuwapa nafasi na wao wanaendelea na mishe zao. Tumezoea katika show mbalimbali inapokuja msanii mkubwa kama Harmonize hawezi kuperform saa 1, hawezi kuperform saa 2 usiku. Tunasubiri mida fulani saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 unafunga show umeondoka. Hii in the club tour ni kwamba utaperform ule muda wote toka watu wanafika let's say saa 2 mpaka saa 8 mpaka saa 11, ama ni masaa mangapi umetenga kwa ajili ya kuperform?
Normally hamna mtu ambaye anaenda club saa 2. Ndio maana tukasema in the club tour.
Oh yeah.
Club normally watu wanaanza kupati kuanzia saa 5 na kuendelea, kwa sababu saa 2 si ndio mida ya dina hiyo tena.
Aha. Ndio. Wengine wanakuja kula pale pale.
Club utakula wapi sasa?
Ameshika kinyama choma nini bia watu wanaburudika.
In the club tour ni vibe yani la club, yani watu, kwa sababu utakuwa na DJ 7, kuna mwanangu hapo DJ Z ataanza kupiga mangoma mengi. Mideo unasema wewe hiyo, ukifika pale utakuta wamechafuka. So wewe fika hiyo saa 2 uone balaa lake.
Okay. Okay, kwa hiyo mbali na performance yako atakutana na okay.
Wewe fika hiyo saa 2 utakuwa na ma DJ wakali, kuna mwanangu hapa, kuna DJ 7, wote watakuwa pale. So hiyo saa 2 unasema wewe hiyo, ukifika pale hata chakula utatamani kula.
Okay, sawa.
Ni magoma after magoma.
Pole pia.
Yes.
Mimi nachotaka kufahamu, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanafuatilia katika mitandao ya kijamii na wamezoea kumwona Harmonize, kuna baadhi ya vitu ambavyo amezoea kuviweka katika mtandao wake wa Instagram.
Oh yeah.
Sasa hivi kwa mtu ambaye anapitia Instagram account yako, kuna profile picture ambayo imebadilika pale sasa hivi. Labda hivi.
Kwani una bando hapo, unapataje bando? Unashinda kufanya.
Eh?
Una bando?
No, lazima tuangalie kwa sababu ni vitu ambavyo watu wanapenda sana kuvifukunyua.
Yaani Instagram yangu ifanyaje?
Kuna profile picture pale ya mrembo mmoja.
Imebadilika hiyo profile.
Are you serious?
Serious?
Of course nitamuuliza manager kwa sababu manager is the one who handle my digital platforms.
Okay.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Mengine ya tofauti ambayo mtu ambaye anajipanga kuhudhuria in the club tour kuanzia leo Malaika pale ayatarajie.
And is the club is nothing than party, nothing than having fun. Sit and have fun, party, tunaimba, tuna pop champagne, pop bottles. I want to get drunk. Muda huo utakuwa Zuu kashalala.
Aha. Na hapo ndipo tulipo tunakuja.
Hapo ndo patamu hapo.
Harmonize, toka umemtambulisha mwanao, kwa mimi na watu wengi wanamfahamu kwa jina la Zuu, ndio jina lake halisi
Yes sir. Jina lake ni Zureha.
Zureha.
Zureha Rajab Abdulkahari.
Ana umri gani?
1 year and 8 months.
Okay. Toka umemtambulisha umekuwa mara nyingi sana hata kupitia mitandao ya kijamii ukiposti muda mwingi ukiwa naye, yaani hata kama ni pictures, videos, tunaona uko naye. Unajisikiaje kuwa baba na nini unavizingatia unapokuwa naye kama baba mbali na muziki?
Of course, like Zuu amenibadilisha sana, amenipa vision nyingine ya maisha. Kwa sababu nimekuja kugundua kwamba life is not just about me.
Oh yeah.
Unajua kuna muda ukifika miaka, let's say, umri wa ujana, miaka 20, 24, kama huna mtoto unajiona kama maisha yako utaishi wewe tu, labda utajali wazazi wako na vitu kama unajua umemaliza.
Ndio.
Yaani nikishamaliza na mzazi wangu ni mimi nimemaliza. Lakini unagundua kabisa kwamba kumbe kuna kizazi kingine kinatakiwa kiishi, kinatakiwa kina misingi bora, kinahitaji upendo. So hiyo imenibadilisha sana, kunifanya imenichange akili, yani nakuona kabisa kwamba I have to care about her. Lakini hata kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa navifanya after Zuu sivifanyi tena. Umeona? Understand? So hata mimi kwa mfano labda sometimes labda naweza nikasema kwamba labda nataka nivute sigara because me a brand ambassador, yes.
Yes.
Lakini I cannot smoke yes in front of Zuu.
Okay.
Yani siwezi.
Utabizia labda kalala.
Yani siwezi. Labda sasa hata hivyo sikuwa addicted, kwa imenifanya hata nikaa sivuti tena yani. Unajua zile kuna kujaribu jaribu tu kwamba okay, I'm a brand ambassador, sasa acha nivute sababu yes is the mastermind.
Ndio.
Mama, hiyo mic usishike, eh. Umeona, sasa nivute, unajua zile ujana ni unyamwezi muda mwingine. Lakini sikuwa, nashukuru Mungu sikuwa addicted. Lakini after Zuu imenifanya nione kabisa kwamba no, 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 muda anaweza kaniona hata kwa bahati mbaya afu akaona kama ni kitu kizuri. Hivyo. So amenifanya nakuwa busy sana most of the time, na dedicate muda kuwa naye. Hata muda ule wa kukaa na marafiki labda napiga story muda mwingi nakuwa sina yani. So most of the time nakuwa niko na Zuu. Kama hivyo unaona tumesafiri tuko Mwanza hapa.
Oh yeah.
Yes, tumekuja radio, tutoka hapa na nyumbani hakikisha kwamba okay, dada namtake care, badilisha pampers, amekula nini fresh. Yeah.
Hapo kwenye Tenga muda sana kuwa naye, mbali na baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya umeviacha, tuje kwenye ratiba yako ya muziki. Zuu ameingilia ratiba yote, labda pengine kuvuruga ratiba yako ya muziki, location, studio una record na nini?
No, no, no. No, Zuu, she's very comfortable.
Wow.
Kwanza anaga fagio. Anaweza kana hapa hata masaa 3 asicheki, asifanye nini, ana mind her own business.
Kwani
Kwa hiyo rekodi, jua utafanya nini wewe mwenyewe, anaga noma. Yeye amechill.
umewahi kwenda naye studio labda kukesha naye?
Of course, most of the time nakuwa niko naye. Kuna studio, of course, uzuri ni studio yetu ni very comfortable, kuna vyumba.
Aha.
Hata mimi studio pia kuna sehemu nitengenezea, kuna kitanda chake kile cha kulala. So hata nikiwa studio naweza nikakesha pale, lakini most of the time dada anakaa naye, ikifika muda anaanza kusinzia anamchukua na driver anampeleka kwa mama yake.
Okay, sawa. Asante kwa maelezo yako na majibu yako. Wakati tunaelekea mwishoni sana, sasa hivi unazunguka naye kupitia hii In Da Club Tour, lakini tunaamini kwa sababu ni mwanao na umeshakubali ni baba na una take care of her, unatamani kuendelea kufanya naye vitu vingi katika harakati zako za muziki. Sasa hivi kuna hili janga la corona na huyu ni mtoto, unachukua tahadhari gani?
Yes sir.
Kwa sababu anakutana na watu, unakutana na watu na uko naye, unachukua tahadhari gani, Harmonize?
Inshallah Mungu atatulinda.
Oh, yeah.
Kama kirusi cha kwanza kikubwa kilishindwa, hichi kidogo dogo kiwezi kutoboa.
Lakini unachukua tahadhari pia.
Of course, yeah, lazima.
Maana ukienda kwenye mkutano ya watu, mwingine anatamani kumhug, mwingine mshike Zuu, wow Zuu, she's so cute na nini.
That's why I have so many securities, so nobody can touch my queen. Okay?
Okay, labda sambamba na hilo, kwa sababu unajua wazazi, kwa maana ya wazazi huwa ni watu ambao wanatambua vipaji vya watu ama vya watoto wao wakiwa wadogo sana.
Ya queen.
Kwa jinsi ambavyo unamuona Zuu mpaka sasa hivi, ushaanza ku recognize kipaji chake.
Sikudanganya, Zuu na mikausho mikali sana. Mimi sijui mpaka sasa hivi.
Namuona make tangu amefika hapa hajacheka.
Sometimes hata ukimchekesha huwa ana ignore. Kucheka labda. Anaongea na saa. Taki hata mastori.
Zuu anaweza kama ameshika iPad hivi, labda anaangalia hivi. Anaangalia labda cartoon, unaweza ukamuita hata mara 6, anasikia kabisa. Hapo asigeuke.
Haujisikii vibaya kama baba, kwani mimi nakuita hata
Sasa sio mimi, hata mama yake ndio hivyo hivyo.
Ah.
Oh, atakapojisikia atakuja daddy Joe, daddy Joe hivyo.
Oh, yeah, mnacheza na nini?
Okay.
Okay.
Labda cha mwisho ambacho mimi nahitaji kujua kutoka kwa Harmonize, kwa sababu ni msanii ambaye sasa hivi umekwenda global.
Sawa.
Sasa ambacho nahitaji kujua sasa hivi ni kwamba kwa sababu kuna tafsiri tofauti tofauti kutoka kwa wasanii tofauti tofauti kuhusiana na EP. Kila msanii awe underground au awe mtu ambaye tayari ameshatoka. Utamsikia nina EP yangu na EP yangu. Sasa kwa sababu wewe tayari umekwisha kwenda global na ipo zile tafsiri yes, na album na zile tafsiri ambazo mnakuwa mkizitoa, ama mtu hata huyu ambaye ni underground na hata kama utatoka shangaa anazungumza vile vile.
Na album pia.
Sasa kwa tafsiri yako kwa maana ya EP.
Hivi.
Yes.
Swali ni gumu, utakuta watu wengine hawajui kabisa maana EP nini.
Yeah, yani kuna wengine hawajui.
Msanii ametoa mimi na EP yangu wana nyimbo 5.
Ndio.
EP ni extended play. Yes, ndio maana EP.
Kwa maana yake sasa. Yaani kuache hiyo tafsiri kwa maana ya
Basi ndio tafsiri kwa Kiswahili hapo. Wewe tafsiri kwa Kiswahili, mimi sijui Kiswahili.
achana na hiyo long term.
Labda vigezo vya kimuziki inatakiwa iwe na ngoma ngapi?
Yeah, iwe ngoma ngapi inakuwa, yeah.
Ah, hiyo ni chaguo lako wewe mwenyewe. Lakini mimi what I know is extended play.
Okay.
Nikisema extended play, wewe huwezi kuwa mtangazaji hapo sijui maana extended play.
Harmonize, tumalize, waambie wana Mwanza bwana leo waje wafurahie vibe la In Da Club Tour na tunaamini
Of course me I'm so excited, lakini pia tumepita hapo maeneo ya sauti hapo, kumbe leo bana tunafanya graduation.
Yeah, wanafanya graduation.
So after Gadu let's link up. Mwanza nzima leo inakutana sehemu moja tu, Elevator Club. It's a nice place, iko pale Malaika Beach. Konde Boy, I'm gonna be there with special DJs, different DJs. So let's have fun, let's enjoy. Yeah, it's gonna be crazy, man. So pull up. Normal interest shilingi 10,000, kuna 20,000, 50,000, lakini pia mkitaka table. Najua mmekuwa mkisikia matangazo muda mwingi sana
sana.
Sana sana, yes.
yote ambayo anasikiza Jembe. So it's time, it's a day. It's a day already. So shout out to Jembe ni Jembe, shout out to Jembe FM, shout out to everybody ambaye anasikiza sasa hivi. Yes, let's get it, let's get it, let's get it. It's gonna be a movie tonight.
Tisha.
Harmonize mwenyewe ndo ambaye alikuwa anazungumza hapa kupitia. Sasa nataka tupeane ushirikiano na ile kijeshi fanya.
By the way, kwenye albamu yangu kuna ngoma inaitwa Attitude.
Yes.
Konde Boy feat H Baba.
Eh? Kwenye album inayokuja.
Konde Boy feat H Baba. You guys stay tuned.
Kweli
Sasa hivi ndo tunaenda kurekodi, tunaenda kumalizia kurekodi.
Attitude.
Tunaenda kumaliza kurekodi.
Ina mahadhi gani hapo?
Sasa
Ina mahadhi gani?
Aje salimie.
mkimbia
wewe subiri, subiri balaa.
Aje salimie, aje salimie.
Konde Boy feat H Baba.
Aje salimie.
H Baba.
Man, I want to say this louder.
Aje salimie hapa.
Nataka nizungumze hichi.
H Baba dakika moja.
Konde Boy. Konde Boy feat H Baba.
Oh yeah.
Ngoma ni hatari sana. Nataka niseme hivi. H Baba.
Msogezee hiyo bwana. Tuta kusikia kwa mic.
H Baba.
Oh yeah.
H.
Is better than any Congolese.
Oh yes.
Hi, beautiful lady. Mama, let me see you there.
Kama umefanikisha. Umefanikisha.